Tunachukua pointi ili kuweza kufikisha ujumbe sawasawa kwa wale wanaostahili kufikishiwa huo ujumbe ambao umeutoa. Wanahabari, wahariri, pamoja na wote waliohudhuria katika mkutano huu, tumesikia Mheshimiwa Mohamed Chande Othman ambaye ni Jaji Mkuu mstaafu akitueleza majukumu ambayo tume ya uchunguzi imepewa. Ametueleza tume hiyo ni tume ya aina gani, ametueleza mwanzo wa kuanza kazi, lakini pia ametueleza mawanda, methodolojia ambayo watatumia kupata taarifa za uchunguzi, lakini pia namna ambavyo watafanya hiyo kazi, lakini vile vile ametueleza ameitambulisha timu yake ambayo ameungana nayo, ambao walioteuliwa pamoja naye, na zaidi sana wataangalia Watanzania wanataka nini. Amesema cha kwanza wanataka uchunguzi uliokamilika, uwazi, lakini pia uchukuliwa ushahidi utakaozingatia usalama watakaotoa mashahidi. Basi sasa ni wakati wa kuuliza maswali, lakini pia na ushauri wa kuweza kuongeza ile namba 6 ambayo amesema iko wazi, manake anaweza kupata pia na ushauri kutoka hapa kwamba ni nini zaidi waweze kukiongeza katika yale mawanda yao ya kazi. Kama nitapata mtu wa kuweza kuizungusha nione mikono ya wale ambao wanahitaji kuuliza maswali. Nimemwona Chinyanje, lakini pia mwenyekiti Balile amenyosha mkono na kisha kuna Neville. Nichukue maswali matatu. Karibu.
Nashukuru. Mimi naitwa Peter Nyanje, naandika gazeti la Pambazuko. Nina maswali madogo madogo matatu.
Yafanye mafupi ili wengine pia waweze kuuliza.
Mafupi sana.
Asante.
Swala langu la kwanza linahusiana na swala la legitimacy.
Kati ya wadau ambao mmewataja kwamba mnaomba ushirikiano nao ni vyama vya siasa na wanaharakati ambao baada ya tume kutangazwa wakaonyesha kuwa na mashaka, hawaiamini tume, hawawaamini wajumbe waliopo kwenye tume. Hili linawapa shida kiasi gani katika kutekeleza kazi zenu? Swala la pili, moja kati ya vitu ambavyo mnakwenda kuchunguza ni root causes za hii sakata iliyotukuta, na kwa maneno yako hapa ya wakati na baada ya uchaguzi, lakini upo uwezekano kwamba yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi ni matokeo ya mambo mengine yaliyofanyika nyuma kabla ya hapo. Kama nyinyi mawanda yenu ni ya wakati na baada ya uchaguzi, hamuoni kwamba mtaacha mambo mengine yaliyotokea kabla ya hapo ambayo pengine ndio yalisababisha haya? Swali la pili, la tatu, pamoja na kwamba mmesema mnayo mamlaka ya kutafsiri hadidu za rejea, lakini nadhani zile ambazo wamewapa yule aliyeunda tume mtazizingatia sana. Wakati anatangaza hii tume alisema baadhi ya hadidu za rejea na kuna mambo yaliyasisitiza. Kwa mfano, alitaka muende mkawahoji watu ambao wanahisiwa kushiriki, hasa wale ambao yeye mwenyewe akatumia neno waliosema watakinukisha. Ni neno moja tu, lakini neno hilo hilo watakinukisha limetumika, tumesikia kwenye kesi inayokabiliwa na mwenyekiti wa Chadema mahakamani, na likawa ni sehemu ya mabishano ya kisheria mahakamani. Na huyu ameunda tume, anataka muende mkawahoji watu waliosema watakinukisha. Ni vipi mtakwenda kulifanya hilo kwa kitu ambacho kipo mahakamani? Asante sana.
Asante, nashukuru. Karibu mwenyekiti Balile.
Asante sana. Mimi naitwa Deodatus Balile, ni mwenyekiti wa jukwaa la wahariri na mhariri mtendaji wa gazeti la Jamhuri. Eneo moja ambalo linazungumzwa sana kwenye vyombo vya habari na kwenye mijadala sehemu mbalimbali kwamba tume hii iliyoundwa imesheheni watu ambao umri wao umekwenda juu sana, lakini vijana ambao ndio walikuwa chanzo cha haya matatizo hawamo kwenye hii tume. Mtafanya nini kuwashirikisha hao vijana na kuwaaminisha kwamba yale mliyoyaona ndiyo yatakayokuwa yamewekwa wazi, kama ulivyosema kwamba uwazi utatamalaki bila wao kuwepo kushuhudia wakati mchakato unaendelea? Asante.
Asante. Mimi ni Neville Meena, ni mhariri mtendaji wa jarida la Fama na umemilikiwa na kampuni ya Media Brains. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jopo lako, ni kwamba kumekuwa na kauli za viongozi wakuu kuhusiana na sababu za yale yaliyotokea, na kumekuwa na tuhuma kama vile walipewa fedha, walishawishiwa, walifanya moja mbili tatu. Je, hili halifanyi aliwa preempt nyie kazi mnayokwenda kuifanya, kwamba tayari serikali kwa maana ya viongozi wake wameshatoa kauli ambazo zinatoa mwelekeo wa kiini cha tatizo lenyewe? Jambo la pili, tume ina siku 90 na ninyi mko 9. Maeneo yaliyotokea vurugu ni mengi na kuwafikia watu ni moja wapo umesema kunatakiwa watu waponywe. Sijui sasa tutakuwa ni ushauri. Nafikiri kwamba pengine tungekuwa na kitu kama zile mahakama za Rwanda Gacaca ambazo watu wangekwenda pale kuzungumza na kuzungumza mambo yao na kulia kwao ili wapate uponyaji baadaye, kwa sababu si rahisi kwamba wote wataifikia tume yako. Asante.
Asante sana kwa maswali hayo na ufafanuzi. Moja ni kuhusu legitimacy. Kweli tunafahamu kauli au msimamo ya vyama vingine vya siasa kuhusu uundaji wa tume, lakini kama unavyosema, sisi tutaomba ushirikiano, na sio jambo la ajabu watu kutoshirikiana na tume za uchunguzi za aina hii. Mimi nimefanya kazi kwenye tume nyingi za kimataifa ambazo ile nchi husika haishirikiani na tume ya uchunguzi, lakini uchunguzi unaendelea. Lakini kwa hapa tutawaeleza, tutawaomba, maana hatupendi kushurutishana, kwa sababu wana nafasi kubwa, kwa sababu hatuangalii tu yaliyotokea, lakini pia roadmap ya huko tunakokwenda, roadmap ya huko tunakokwenda. Na moja katika adimu zetu tumeombwa tupendekeze hatua za kuweza kuimarisha na kufikia huko kutoka tutakachogundua, na huku Tanzania ambayo salama, amani, mambo ya katiba mpya au katiba inayopendekezwa na kadhalika. Kwa hiyo kwenye ile process ni process gani, wakati gani? Kwa hiyo sisi tutaomba ushirikiano, tutaomba ushirikiano kwa kila mtu, hata aliyekataa tutamuomba, sio mara moja, hata mara tatu tutamuomba, tushirikiane naye, tushirikiane naye. Ya pili ni root causes. Kweli tukio kweli ni la siku tatu tulioambiwa, lakini kuna kabisa kwenye root cause analysis lazima urudi nyuma, tena nyuma sana, kwa tutarudi nyuma huko. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kwenye kubaini root causes. Tukio limetokea 29 na siku tatu mfululizo pale, lakini inawezekana limetoka mbali sana. Turudi huko nyuma, turudi huko nyuma, tusaidiane pamoja kuwa na root causes, kwa sababu mjadala baadaye tutakuja tuongelee hizo root causes, tunaziunroot vipi? Kwa hiyo hilo swala la siku tatu zile, lakini tunakwenda nyuma kuangalia root causes hiyo. Ingine sisi tunaona kuna kauli kweli, kauli nyingi za viongozi na kadhalika. Sisi tunajikita kwenye mawili, adibu za rejea, adibu za rejea, na mpaka sasa hivi hapana amri ya mtu yoyote.
Tunaanza clean slate, hakuna ushahidi hata kidogo. Tunaanza from zero ili kuona tunatafuta ushahidi gani. Tutapima ushahidi, tutapima nyaraka, tutakuwa na wataalamu watatusaidia, watu wa data, wa takwimu na kadhalika. Kwa hiyo najua kuna kauli hizi zinatolewa na hivi na nini, na hisia mbalimbali, lakini nadhani tusihofie sana. Kweli na umri mkubwa, lakini umri pia unakwenda na uzoefu. Lakini kikubwa kama nilivyosema, wadau wakubwa ni nani? Wadau wakubwa lazima wawe vijana. Kwa hiyo tutakuwa na mbinu mbalimbali za kushirikisha vijana, sio vijana waliosoma tu, wasiosoma, wenye ajira, wasio na ajira, wa mazingira gani? Hawa ni constituency yetu, tunaona ni eneo kubwa la kuwa nao ili tuweze kwa sababu wana majibu mengi, majibu mengi. Kwa hiyo hatuwahoji kwa tuhuma, tunawahoji kupata majibu, tunaelekea kupata majibu. Muda wa tume kweli muda unakimbia kama nilivyosema, lakini tunaona ngoja tuone hizi siku 90 kama tutaweza kukamilisha kazi yetu, lakini kama sema sisi tunataka kukamilisha kazi kamilifu, hatutaki kukamilisha kazi rejareja rejareja. Tufanye kazi kwa kikamilifu, kwa kiwango, kwa sababu tunajua tutapimwa na Tanzania, lakini tutapimwa na kila mtu ndani na nje ya nchi. Hiyo tunaelewa, lakini tunaomba tu wapeni muda, waambie wenzetu wapeni muda, alafu tupimwe, tusipimwe kabla hatujaanza mtihani. Tufanye mtihani huo, mtupe maksi, tuweze kuendelea. Tupime kabla, lakini sisi tunaelewa, ndio maana tunasema tumejikita kabisa kwa Watanzania wanataka nini, tuwape nini, ili kweli kama njia moja ya kupona kilichotokea. Sababu wote tuko kwenye maumivu makubwa, lakini tuone tunajiponyesha vipi sisi wenyewe. Asante.
Asante. Tumesikia mwenyekiti akisema kwamba